E bana, all the way kutoka pande za Marekani, msanii Vanessa Mdee, uvumilivu umemshinda bwana. Vanessa Mdee amevunja ukimya kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wanamshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuzungumza sana lugha ya Kiingereza. Si unajua Vanessa Mdee kidogo ni aina fulani ya wanawake ambao masomo yao mengi na kuishi kwao kwa muda mwingi wameishi nchi za nje, so ile lugha ya Kiingereza naigonga vilivyo. Hii imekuwa gumzo sana kwa Vanessa Mdee kwa watu kumshambulia kuhusiana na hiyo tabia yake kuzungumza Kiingereza. Leo kupitia Insta story yake Vanessa Mdee na yeye amewajibu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimzingua au kumchukulia poa yeye kuongea Kiingereza chake. Mimi nisiwe na maneno mengi zaidi, msikilize huyu hapa Vanessa Mdee akinyoosha maelezo kwa wale wote ambao wanamchukulia yeye ni mtu fulani wa kuongea zaidi lugha ya Kiingereza labda kuliko Kiswahili.
Hivi wewe nikuulize, mbona Tanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani? Mimi mbona huku ndani naongea Kiswahili mara kibao, hamnisemi chochote, hamfanyi chochote. Nikizungumza Kiingereza mnataka kuanza kunipandia kichwani. Ya nini? Mna matatizo at least ambao wana comment. Wengine mbona wanaelewa? Afu hata by the way, hata nyinyi ambao tuachage hizo collective mindset za kijinga. Zinaleta umaskini. Mtu akizungumza Kiingereza au akizungumza Kiswahili au akizungumza Kifaransa au akizungumza Kichina, si ni chake, anataka kuwafikia watu wake. Mna complain, mnaelewa vizuri sana. Jiongezeni.